Makamishna wote wa kanda wamebadilishwa na kuitwa katika makao makuu ya Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Kwenye taarifa, Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki amesema makamishna wanane wapya wameteuliwa kushiriki katika shughuli za serikali katika kanda hizo nane. Miongoni mwa wale walioteuliwa ni Katee Mwanza, Rhoda Onyancha na Flora Mworoa ambao wameteuliwa kusimamia maeneo ya Nairobi, Pwani na Nyanza mtawalia.
Kwenye mabadiliko hayo ambayo yanatekelezwa mara moja, Rhoda Onyancha amekuwa kamishna mpya wa eneo la Pwani na kuchukua nafasi ya John Elungata. John Otieno ndiye kamishna mpya wa eneo la Kaskazini Mashariki na amechukua nafasi ya James Kianda. Paul Rotich ametoa usukani kutoka kwa Evans Achoki kama kamishna wa eneo la Mashariki. Frederick Shisia amekuwa kamishna mpya wa eneo la Kati baada ya kuchukua nafasi ya Esther Maina. Eneo la Rift Valley litakuwa chini ya usimamizi wa Daktari Abdi Hassan ambaye anatoa nafasi ya Maalim Mohamed ambaye aliteuliwa kwenye wadhifa huo mwezi Januari mwaka huu. Samson Irungu kwa upande mwingine ameteuliwa kuwa kamishna wa eneo la Magharibi na kuchukua pahala pa Isaiah Nakoru, huku Flora Mworoa akichukua nafasi ya Magu Mutindika kama kamishna mpya wa eneo la Nyanza. Katee Mwanza ndiye kamishna mpya wa eneo la Nairobi baada ya kuchukua mahala pa William Kang'ethe Thuku. Mabadiliko hayo pia yamemwezesha Ann Ngetich ambaye kwa sasa ni katibu wa utawala katika Wizara ya Ardhi na Mipango kuteuliwa kuwa katibu wa Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Beverly Opora ambaye kwa sasa ni kamishna wa kaunti ya Makueni amekabidhiwa wadhifa wa katibu wa idara ya utawala. Jacob Namulen ambaye kwa sasa ni kamishna wa kaunti ya Wajir ndiye katibu mpya wa idara ya ukuzaji amani. Kwenye mabadiliko hayo pia, Tom Anjere ameteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Kisii, huku William Kaimba akiteuliwa kuwa kamishna wa kaunti ya Makueni na Felix Watakila kuwa kamishna wa kaunti ya Kajiado. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesema mabadiliko hayo yanalenga kuimarisha utoaji huduma katika wizara hiyo. Nancy Okware, Dira ya Magwiji.